Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mpenzi mfuatiliaji wa channel yako hii, channel ya AljazryTv, leo kwa mara nyingine nimekusogeza karibu ili uweze kupata faida mbalimbali, na miongoni mwa faida ni kuweza kupata habari za kidini ambazo zinahusiana na elimu yetu ya dini ya Kiislamu, mawaidha, vipindi vya kheri, vyote utavipata hapa katika channel hii ya AljazryTV. Kwa leo tumetembea hapa katika taasisi ya Darul Ulum ambayo ni wenyeji wa ambao wanaandaa mashindano ya Qur'ani, lakini hapa tupo katika kituo cha kusomesha dini cha Darul Ulumi, ambayo Darul Ulumi hii madrasa ipo chini ya taasisi hii ya Darul Ulum. Na hapa pembeni niko naye kiongozi ambaye yeye ndiyo kiongozi mkuu wa taasisi hii. Yeye atajielezea na atajitambulisha vizuri kwamba yeye ni nani na hapa ni wapi vizuri, kwa sababu mimi naweza kuwa nimekosea kosea, lakini yeye ni mwenyeji zaidi, ataelezea na tutamuuliza maswali mawili matatu kuelekea hili jambo ambalo leo limetukusanya hapa. Assalamu alaikum warahmatullah Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mnaendeleaje Sheikh wangu?
Namshukuru Allah, alhamdulillah alana.
Poleni na majukumu na hongereni kwa kazi ya Allah.
Inshallah tushapoa, ndio majukumu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio
Sheikh, sisi tukiwa tuko mbele ya wapenzi wa watazamaji wa channel hizi, hususan channel hii ya AljazryTV, tuko hapa lakini watu wengi wanataka kujua kilichotuleta hapa na kilichotukusanya hapa. Labda kwanza ujitambulishe wewe ni nani na hapa upo kama nani, na baadaye utuambie yale ambayo yote yanahusiana na hiki kituo na jambo ambalo mnakwenda kulifanya hivi karibuni. Karibu.
Inshallah. Awali ya yote kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukurani, nijitambulishe, mimi ni USTADH Salum Khamis Hamadi, mudiru wa Almadrasati Darul Ulum, kituo ambacho ni kituo cha kuhifadhisha Qur'ani kwa kina mama pamoja na vijana. Kituo chetu hichi kiko chini ya taasisi ya Darul Ulum Islamic Foundation, taasisi ambayo inajishughulisha na mambo mengi, harakati za kidini, ikiwa miongoni mwa hayo ni pamoja na kuhifadhisha Qur'ani kina mama hususan katika wilaya yetu ya Kigamboni, kufanya mihadhara mbalimbali ya kina mama hususan katika wilaya yetu ya Kigamboni, lakini pia na kuwasaidia watoto mayatima na wale ambao kwamba wako katika mazingira magumu. Hizi ndio kazi kubwa ambazo miongoni mwa kazi tunazozifanya katika kituo chetu inshallah, na ambazo zinasimamiwa na taasisi yetu.
Naam, Sheikh, sasa ikiwa tumeitambua Darul Ulum na Madrasatu Darul Ulum, na ukiwa wewe kama mudiri na umesema hiki ni kituo cha kuhifadhisha Qur'an na mmejikita zaidi kwa kina mama na vijana, lakini katika nyanja hiyo labda mna watoto ambao wanahifadhi pia Qur'ani au ni kina mama tu peke yake?
Katika kituo chetu kama tulivyoeleza mwanzo kwamba ni kituo cha kuhifadhisha Qur'ani kwa vijana na kina mama. Kwa hiyo watu wa sampuli zote mbili wapo waliohifadhi kitabu cha Allah. Kwa kina mama na vijana wote wapo.
Naam, na labda toka imeanzishwa Darul Ulum katika taasisi hii ya Darul Ulum madrasa, kwa maana madrasa Darul Ulum na taasisi ya Darul Ulum kuanza kuhifadhisha Qur'ani, sasa hivi mmefika hatua gani? Labda wanafunzi wa level ya juu wamefika juzu ngapi, na ratiba hapa na mapokezi yenu kuandikisha watu, hizi ratiba ziko vipi?
Kwa level ya upande wa kuhifadhisha Qur'ani kwa vijana, toka tuanzishe hichi kituo mwaka 2019 Mpaka leo 2026, level ya juu ni wanafunzi waliohifadhi juzuu 22. Na kwa upande wa kina mama hali kadhalika, toka kuanzisha kituo 2019 mpaka kufikia leo 2029, level ya juu ni wanafunzi waliohifadhi juzuu 25.
Na wakati tupo hapa tunajaribu kuangalia mazingira, tumeona wakina mama wengi sana na wamesoma Qur'ani kwa ustadi kabisa. Yaani inaonyesha kwamba hawa wamelelewa hasa katika misingi ya Qur'ani, matamshi yao ya Qur'ani na lafdhi na hukumu na kila kitu ambacho kinahusiana na Qur'ani. Lakini tunavyojua wakina mama ni watu wana majukumu mengi na wengine ni wana familia zao. Mnachukua muda gani kuweza kulifanya hili likafanikiwa katika ustadi kama huu?
Muda ambao kwamba tunaochukua kwa ustadi kama huu ni muda mkubwa kidogo, ambao kwamba kwa siku mwanafunzi anatakiwa ingie darasani saa 3 na anatoka saa 7 dhuhuri, na anatakiwa ashiriki kwa siku zote 6 za masomo ndani ya wiki mmoja. Lakini kinacholeta mafanikio makubwa ni juhudi na bidii yake mwenyewe pamoja na bidii ya mwalimu kwa ujumla. Hivyo ndivyo ambavyo vinavyosababisha mwanafunzi aweze kustafidi katika usomaji wa kile anachokiendea.
Tukiachana huku mudiri, katika upande wa taaluma, hapa mbele kuna mashindano ya Qur'an, mashindano ambayo yanaandaliwa na taasisi hii ya Darul Ulum. Labda ni taasisi ya Darul Ulumi tu peke yake, kwa maana madrasa zinazosimamiwa na Darul Ulum, au kuna madrasa nyingine ambazo zimejisajili pia katika mashindano haya, na yatakuwa lini na yatakuwa wapi? Na pia utoe wito pia katika kuelekea mashindano hayo.
Mashindano ya Qur'ani yanayoandaliwa na Darul Ulumi ni mashindano ya wilaya ya Kigamboni ambayo yanashirikisha madarisi zote za wilaya ya Kigamboni za kina mama. Pahala popote katika wilaya ya Kigamboni, basi mwanafunzi anatakiwa kushiriki kwa mashindano hayo, na si mashindano ya madrasa moja au mbili. Ni mashindano ambayo yanaandaliwa kwa wanafunzi wote wa madrasa za Kigamboni katika kata 9 zilizopo. Na mashindano haya yana mwaka wa 5 toka kuasisiwa kwake. Yalianzia mwaka 2021, no, yalianzia mwaka 2022 na huu ni mwaka wake wa 5 toka kuasisiwa kwake. Na lengo na madhumuni makuu ya kuandaa mashindano haya, kwanza ni kuweza kupatikana sababu ya kuwaunganisha kina mama juu ya kumtambua Allah na kukihifadhi kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Lakini lengo kuu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Labda tukimalizia mudir, kuelekea haya mashindano ya Qur'ani, na unatoa wito gani kwa watu ambao watafuatilia press kama hizi, watafuatilia mazungumzo yetu na watafuatilia kile ambacho watakuwa wamekiona kupitia Darul Ulumi? Unatoa wito gani kwa wale ambao pia wanataka kuja kujiunga hapa wakiwa ni wakina mama vile vile?
Kwanza kabisa natoa wito kwa kina mama wote wa Kiislamu katika wilaya ya Kigamboni kushiriki katika masomo ambayo yanatolewa katika kituo chetu. Na wewe ni miongoni mwa hao ambao kwamba kuja kupata kujifunza mambo mengi miongoni mwayo, kwani kuna tahfidhi al-Qur'ani, lakini pia kuna masomo ya mirathi ambayo jamii ya watu wengi leo hii hawafuatii wala hawayasomi, lakini hapa alhamdulillah yanasomeshwa na yanapatikana. Lakini pili, natoa wito kwa kina mama kuweza kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu hata kama hakuhudhuria hapa kwenye kituo hichi, lakini aungane na sisi katika kukihifadhi kitabu cha Allah popote alipo. Lakini tatu, katika kuiendea haya mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi wa 8 Katika ukumbi wa Kibada pale sokoni. Tunatoa wito kwa wadau na wahisani popote pale walipo watunge mkono kwa namna moja au mbili, kwani mashindano yetu hayana wadhamini, bali ni sisi wenyewe na wahisani mmoja mmoja, kina mama mbalimbali ndio wanaoyasaidia. Sasa ili kufanikisha katika jambo hili likae katika ustandadi wake, ni kupata nguvu za pamoja, kupata wadhamini, kupata wahisani mbalimbali waweze kutunga mkono katika hili inshallah. Kwa tunawakaribisha, milango yetu iko wazi.
Na mtu labda akitaka kukuhitaji labda kimawasiliano kuweza kusupport,
Mtu akitaka kunihitaji katika mawasiliano, namba za simu zipo, nazo ni 0773 81 41 31.
Basi sisi tukushukuru sana.
Inshallah, na mimi niwashukuru pia halikadhalika.
Jazakallahu khair.
Wa anta.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa. Sadaqallahul azim.
Mpenzi mfuatiliaji wa channel hii ya AljazryTV, haya yalikuwa mahojiano yangu mafupi lakini yaliyoshiba maelezo na hikma kutoka kwa mudiri wetu. Alhamdulillah. Labda kwa sasa ni kuambie kwamba hakuna la mwanzo ambalo halina mwisho. Kwa hapa nifunge kipindi changu hiki cha kutembelea katika madrasa hii ya Darul Ulum. Nikiripoti hapa Darul Ulum Kigamboni, ni mimi Ustadh Rashid Muhammad Kasim almaarufu Aljazry. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.